Women and Children Against Violence in Kakamega County. The project will be implemented by CISP in partnership with the local non-governmental organization, Kakamega County Widows Empowerment Project, and the Men Engage Kenya Network. The three-year project seeks to reduce cases of teenage pregnancies, protect children and women against sexual and gender-based violence in Shinyalu and Malava sub-counties of Kakamega County. The program officer for CISP, Esther Wadu, said the rapid assessment that was done by the organization together with data obtained from the Department of Children's Services showed that Malava and Shinyalu sub-counties are leading in child abuse cases, SGBV, teenage mothers, teenage pregnancies, and early marriages.
Kutetea haki za wamama na wasichana, tunatarajia kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa.
Tukiangalia katika mradi huu tutakuwa tunafanya katika levels tatu, three components. Ya kwanza tutakuwa na community ambako tutakuwa na community led dialogues ambako watakuwa watafanyishwa training, watakuwa na declaration event ili kutangaza hadharani vile watakavyoweza kulinda watoto wao pamoja na wamama ili wasiweze kupatikana na mimba za mapema, kuolewa wakiwa bado ni watoto, na pia hii issue ya sexual violence.
We are trying through this project, we want them to understand that as female-headed households, yafaa kwamba wajue kwamba hata hao watoto wenye wanalinda hao kuna dhuluma ambazo pia hao wanafaa nini wanapitia, because unaona kama familia ni vulnerable in a way that they cannot even provide for their basic needs. Unaona kwamba vijana ama wanaume ambao mostly tunaongelea boda bodas because hao ndio wanakuwa first priority kwa